Or not, unaniangalia,
Believe in the mighty name of Jesus.
God is able
God can do something in your life. Do something in your life, in your family.
moyoni mwake, lakini hakuacha kumuomba Bwana.
Mambo unayokutana nayo mpendwa, pamoja na shida ambazo unakutana nazo, mpendwa, usichoke kuomba.
Usiache kumuomba Bwana,
Tamaa.
Kwa Bwana kuna suluhisho.
Yeye ndio mtoa majibu.
Hana
Hana alikuwa na uchungu ndani yake, uchungu ndani yake. Kwa nini? Mwenzake Penina alimlingishia sana,
akasema, wewe umekuwa wewe. Na huyo anapita, anatoka, huyo anapita, safi kwa raha zake, anapita, anakaa chini. Nini? Ana furaha ndani ya moyo wake,
furaha ndani ya moyo wake. Kwa sababu gani? Amebeba katoto. Sema amebeba katoto.
Amebeba katoto.
Hata unapokaa magotini kwa Bwana, usiangalie wanadamu, majirani zako ndio kina Penina. Wewe ndio Penina wewe. Hebu acha upenina, upenina, acha masimango nafiki. Wewe ndio Penina mkuu. Mwambie ushindwe kwa jina la Yesu. Shindwe Penina. Wakina Penina kuna ni wengi, ni wengi sana. Kwa hiyo tujihadhari na kina Penina. Usiangalie Penina binti yule mwanadamu hataki huduma yako isonge mbele. Siku zote unapoinuka utasikia vikwazo, usikate tamaa. Unaposonga mbele usikate tamaa. Lazima tusikie maneno. Wanasema naye siku hizi mzee akaza yuko hivi, eti naye anaandika. Utafika wapi wewe mzee? Komaa. Sema amen. Hana alikomaa, alikomaa mpaka dakika ya mwisho. Tuking'ang'ania kwa Bwana, Bwana anatupa majibu. Bwana anafanya kuwa ni njia ya sisi kuvuka. Katikati ya mapito, katikati ya changamoto, ndipo Bwana anafanya njia. Sema amen. Lakini tukishinda, tuking'ang'ania kwa Bwana katikati ya dhiki mbalimbali, katikati ya shida mbalimbali, tuking'ang'ania kwa Bwana, yeye anafanya njia. Baadaye, baada ya masikitiko, baada ya manung'uniko, lilitokea mlango, Hana akapata mtoto, akamwita nani? Samueli. Alafu huyu nimepata kwa Bwana. Sema amina kanisa. Njia, wala usikate tamaa. Watu waliishi sana bila watoto miaka mingi sana, lakini mwisho wa siku Bwana alifanya mwenyewe, sio mwanadamu. Angekuwa na roho nyepesi, maana yake angeenda kwa waganga kutafuta mtoto. Angeenda kwa watu wakuu wa giza hili, lakini hakujali hiyo, hakujali hiyo, hakujali. Alijua Mungu ndiyo sababisho na Mungu ndiye atakayefungua tumbo lake. Kwa hiyo hata wewe wa mahali hapa, wewe uniangalia katika malango hiyo TV, unaangalia muda huu, Mungu pekee ndio kumtegemea. Mungu pekee ndio majibu. Mungu pekee ndiye anayeweza. Mungu pekee ni suluhisho ya majibu yako, ni suluhisho ya familia yako, ni suluhisho ya huduma yako, ni suluhisho ya ukoo wako, ni suluhisho ya kila kitu. Lazima Bwana anafanya. Yani, believe or not, in God everything is possible. Sema amina kanisa. Wewe mtegemee Bwana asilimia zote katika maisha yako. Mwangalie Yehova msalabani pale. Katika watoto wako mwangalie Yehova msalabani pale. Angalia nyoka wa shaba ambaye ni Yesu mwenyewe mahali pale. Hebu mtazame mpendwa mahali hapa. Inakutia moyo asubuhi ya leo, usio na moyo ukata tamaa. Inakutia moyo asubuhi ya leo, acha waseme tu, lakini wewe angalia mbele tu. Angalia mbele, songa mbele. Usiangalie kushoto, kulia, nyuma, mbele, geuka kwenda. Amen. Basi mpigie makofi asante sana. Tunakwenda kumaliza masomo yetu asubuhi ya leo. Pia nakushukuru uliyewahi. Yesu usikae mbali. Nakupa mic sio muda mrefu. Tunakwenda kufanya conclusion, ila ni kuombe tu kwamba please, hebu jitahidi kuwahi kanisani. Amen. Kwa hiyo Unawaza nini Grace juu ya uzima wako? Unawaza nini juu ya Mungu? Haleluya kanisa. Kwa hiyo katika kung'ang'ania kwa Bwana, nimesema Bwana huwa anatoa majibu. Yabarikiwe sana. Na njia inapatikana. Waliposema hapawezekani, panawezekana. Kanisa, waliokuona haufai, lakini unafaa. Kwa nini? Umekaa na ushirika na Bwana vizuri. Waliosema hauwezi, lakini kwa jina la Yesu na unaweza. Waliosema hawezi kufanya 1 2 3, Bwana anakukingia, anakufunika, anakufanya kuwa lango la wengi. Sema amen. Na unavuka zaidi ya kuvuka, na unapita zaidi ya kupita. Sema amen kanisa. Tena watakutafuta. Uko wapi?